Naam, na familia moja katika kijiji cha Bathi huko Kimende, kaunti ya Kiambu imejitwika jukumu la kuishi na wanao wa kiume wawili licha yao kuwa na umri wa kujitegemea. Hii ni kufuatia ndugu hao Kristo Mwaura na Michael Macharia kuwa na ulemavu wa kuona. Tupate taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa familia hii ya watoto sita, mmoja wa ndugu hawa alipoteza uwezo wake wa kuona mwaka wa 2013 huku mwenzake akiwa hivi tangu kuzaliwa.
Macho yangu ilipotea mwaka 2013 nikiwa trials za Kisumu football, nilikuwa nacheza kama goalkeeper. After that maisha imenikulia ngumu kwa sababu nilifikiria vile naweza jitoa uhai, kwa sababu unaona kwetu tumezaliwa wawili wenye tuoni. So niliona mimi ni kama mzigo mwingine nimeongezea mama, so nikaamua better nimuondokee.
Nashukuru Mungu kwa vile nilivyo. Unajua Mungu ndiye aliniumba vile nilivyo, na ndio Mungu alipanga, alijua ni kwa nini niwe jinsi nilivyo.
Kufuatia hali ya uchochole inayowakabili ndugu hawa, walilazimika kuelewa mapema jinsi ya kutekeleza majukumu yao ya kinyumbani pasi na usaidizi wowote.
Naendanga nachunia ng'ombe majani, nachota maji, nasafisha boma la ng'ombe.
So nimejaribu kuanza project yangu ya kuku na bata, but sijaweza kukamilisha kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Mmoja wa ndugu hawa, Kristo, alibahatika kujiunga na shule ya vipofu ya Thika alikojifunza kushona fulana, lakini ikambidi kukatiza masomo hayo kutokana na ukosefu wa fedha.
Changamoto zenye zinanikandamiza wakati wa mtihani, hasa hasa kwa sababu ya ukosefu wa vifaa kama braille machine, calculator, talking calculator na laptop ya kufanya research during holiday.
Kwa sasa ndugu hawa wawili wanafanya kazi kwenye shamba lao huku mzazi wao akifanya vibarua ili angalau kuwalea wanawe.
Mi naonaga tu ni kama ugonjwa, lakini nimejaribu kuwapeleka hospitali, kafanywa operation, lakini hakuna ile kitu inaonekana mzuri.
Ningetaka kusimamia watu walio na ulemavu katika kaunti yangu, kwa sababu nimekuwa nikiona wanaochaguliwa hawatekelezi majukumu yanayoyafaa.
Ningependa nisaidiwe na mashini ya kushona juu nimejifunza kushona na mashini.
Tunaamini ya kwamba ndugu hao wawili watapata msaada ili kwamba waweze kuishi maisha ambayo ni ya afueni. Tupate semi za siku, hatimaye nitarejea na taarifa zaidi, siende mbali.
Nashukuru Mungu kwa vile nilivyo. Unajua Mungu ndiye aliniumba vile nilivyo, na ndio Mungu alipanga, alijua ni kwa nini niwe jinsi nilivyo.
Mvua kubwa imeendelea kunyesha nchini huku wakazi wa jiji la Nairobi wakiamkia mafuriko yaliyosababisha msongamano mkubwa wa magari huku mengine yakibingiria kwenye barabara kutokana na kuzidiwa na wingi wa maji hayo ya mvua. Ruth Chege anatupasha zaidi.
Alfajiri na mapema katika pilka pilka za kujitafutia riziki, taswira ilikuwa ni hii: mafuriko. Barabara kuu jijini Nairobi zikiwemo zile za Juja, Lusaka, Jogoo, Ngong na Mombasa zilijaa kabisa kwa maji haya ya mvua.
Nimekuja tu vizuri, nimekuja naona watu wamekaa kwa bridge pale wanaangalia, na shida ni nini? Mimi sikia ati maji upeleka mtu. Wewe
Mwambie kama si mimi.
kama si mtu wa mkoko na vijana wametoka, unajua nimeambiwa nisipite hivi, nipite hivi, na mimi naondokea lori ingine hapo. Sijaiona hivyo. Hii ndio mwisho ya kila kitu, si wanaleta hapa, tunaona wameleta hapa, nimeshinda na wakatoa mpaka gari. Hata watu ni watu, yani watu wa maana sana, wa maana, haki ya Mungu.
Hapo hivyo drainage yenyewe, drainage ni noma sana hapo. Si unaona tumesaidia hiyo mzae. Na tumemfanyia Wasamaria wema, tutaki pesa.
Abiria wengi walitatizika kupata usafiri huku wengi wao wakikosa magari. Wengine ilikuwa mafuriko ya baraka kwao kufuatia kuanguka kwa gari hili la mikate. Ikawa nguvu yako ndiyo riziki kwako.
Sasa hasara mkate na bread.
Mafuriko haya yalionyesha hali mbovu ya njia ya maji taka ambayo serikali ya kitaifa na ile ya kaunti haijakabiliana nayo. Jiji la Nairobi ikiwa ndilo jiji kuu nchini, mitaro ya maji taka inayotumika ni ile iliyotumika katika utawala wa ukoloni miaka 1950 hata baada ya idadi ya watu kuongezeka zaidi ya mara 6 kwa miongo 6. Kwa mujibu wa kitengo cha kutabiri hali ya anga, mvua kubwa itaendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali nchini. Kwingineko mjini Naivasha, kituo cha kuwanusuru watoto waliodhulumiwa kingono kimefungwa kufuatia mafuriko yaliyovamia kituo hiki. Aidha, watoto waliokuwa hapa walinusurika kifo kufuatia mafuriko hayo.
Tulikuwa tu tumekaa hapa, sisi tulishtukia tu maji ikiteremka. Sasa mimi nilikuwa hapa, ikabidi nichukue watu wote wote wenye walikuwa hapa kwa hospitali, tukapeleka mpaka huko mbele kwa maofisi.
Kituo hiki kinachomilikiwa na kanisa ya Kikatoliki kinahesabu hasara kubwa baada ya mvua hiyo kuharibu mashine za bei kali na kulemaza shughuli za kituo hicho, kwa mujibu wa meneja Innocent Kibugu. Barabara vilevile hazipitiki.
Kuna ultrasound machine, x-ray machine, kiti ya dental, zote zilishort kwa sababu ya maji. So hasara ambayo iko tunakadiria ni kubwa, na tunajaribu polepole kuweza kuzirekebisha center tuweze kurudisha watoto kwanza, kwa sababu tuko concern nao wanapokuwa huko kijijini na ni watoto abused, wengine wenye walifanya hiyo abuse wako tu huko kijijini, so hata safety yao saizi hayuko assured, lakini wakiwa kwa center tunajua tunawa rehabilitate na pia tumeweka mahali ambapo ni safe kidogo.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chegi.